Na nawaambia wazazi wenzangu wote kuwa hili swala si langu peke yangu, kwa sababu sisi kama ni wazazi, na kesho ni tarehe 2, tulivyosikia kama kesho ni tarehe ya kesi ya mwanangu kwa TFF. Kwa hivyo ninaomba TFF watende haki, kwa mtoto apate haki yake, na wao TFF ni binadamu na ni wazazi. Kwa hivyo mzazi yoyote hatopenda mwanawe apate matatizo. Mtoto kachezea Yanga kwa kipindi kirefu na kachezea kwa nguvu zote, kwa jasho na damu, na watoto wamemuona. Kwa hivyo ninaomba TFF na kusisitizeni, nyinyi ni wazazi, mtende haki, haki itendeke. Naomba TFF haki itendeke. Mwenyezi Mungu kasema unachomfanyia mwenzio ujue kitakurejea. Na sote ni wazazi, TFF nyinyi ni wazazi, mtizame hili na mtizame haki, haki itendeke. Kweli sijasema, sijawahi kusema na sitosema, kwa sababu mimi ndo niloona shida anayopata mwanangu, na aliteseka sana Yanga mpaka akaamua uamuzi huo mzito. Baada ya kuamua uamuzi sasa hivi ndo kawa mbaya. Mpeni haki yake, na ishapelekwa kwenye shirikisho la mpira TFF. TFF ili swala walione na huyu mtoto apewe haki yake. TFF na kuombeni mtende haki, muogopeni Mungu. Mwenyezi Mungu ana adhabu kali. Chochote mtachofanya kilokuwa kiko nje kabisa na mtoto huyu, muhakika mtalipwa. Tena mtalipwa. Na hili jambo mpaka huyu mtoto kafika kufanya hivi, ujue hii ni rehema ya Mungu, kwa sababu kila mmoja hakujua kama atafanya hivi. Fei kateseka sana, Fei kapata shida, Fei anaishi katika mazingira magumu na anawasaidia ndugu zake ni yatima. Kwa hiyo kudai haki yake Fei imekuwa kosa. TFF na kuombeni tena na kuombeni sana, muogopeni Mungu. Nyinyi ni wazazi na nyinyi mna watoto. Kwa hiyo mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Naomba huyu mtoto haki itendeke, haki yake aipate katika hukumu mtayotoa. Jitahidini kumwogopa Mungu na simameni na Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mkifanya vyovyote, hakika Mwenyezi Mungu adhabu yake kali na hatua zote na atalipa. Sisi tuna msimamo kwanza, Fei atulie. Fei atulie, asifanye haraka ya kwenda popote, atulie kwa sababu matatizo haya si madogo. Huu unaingia tena mwezi wa 3 sijui wa pili. Kwa hivyo tunaomba sisi atulie kwanza, atulize akili yake, ushafa akae na familia yake, tuendelee maisha endelee mbele na matatizo haya aliyopata, kwa sababu ya matatizo ni makubwa. Matatizo ya kunyimwa haki yako ni makubwa sana sana. Tena hakuna uongozi wote uliokuja, hakuna uongozi wowote, na hatujazungumza na kiongozi yoyote wala timu yoyote wala jambo lolote.